Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning, welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hii ni Chambua Magazeti Show and tunaangalia yale ambayo yako kwenye magazeti yetu leo. Stay with us until the end. We always tell you to stay informed and stay updated. Na the only place unaweza kuwa updated and informed ni hapa tu Simbanest Radio. I'm your host Jane, and acha tuone magazeti yetu ya leo yako vipi. So the main story kwa Taifa Leo, tunaanza na gazeti la Taifa Leo, na Taifa Leo inasema kuwa mtihani mgumu wa Sifuna. Seneta wa Nairobi anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuamua chama atakachotumia na kiti atakachowania 2027. Ya tunavyojua alikuwa ODM, but sahii ODM imekuwa na mgawanyiko and I don't think sidhani hicho chama kitaweza kuungana tena. So ni mtihani mgumu kwa Sifuna, maana lazima awe na chama ambacho atawania kiti ambacho hatujui mwaka wa 2027. Inasema kuwa katibu mkuu wa ODM ana kibarua kigumu cha kufanya maamuzi ya busara ambayo huenda yakaamua hatima yake ya kisiasa. Wachanganuzi wasema ana nafasi finyu ya kusalia ODM huku tiketi ya useneta wa Nairobi ikionekana kumwendea Jalang'o. Akibuni chama na awanie, wadadisi wanasema atagawana kura za upinzani na kumfaa Ruto 2027, na akijiunga na upinzani huenda akapoteza Gen Z. Yeah, it's a dilemma because walipogawanya chama cha ODM kuna wale ambao wanataka power na that is the Linda Ground, na sasa kuna the other part ya akina Sifuna na akina Babu Owino and the others wako kwa Linda Mwananchi. Gen Z sahi wana support Linda Mwananchi. So at one point Sifuna akiamua kuungana na wale wa Linda Ground, I think watu watamuona msaliti, right? Na pia Jalang'o I think ni wa UDA, seems like yeye ndo atachukua kiti cha senator. So Sifuna anabaki na option gani? Msikilizaji na mtazamaji wa Simbanest Radio and TV, our WhatsApp number is 0728 091 656. On social media utatupata kama Simbanest Radio on TikTok, Facebook, Instagram na X, and Simbanest TV on YouTube. So what do you think Sifuna atafanya? Akona option gani? Anafaa jiunge na DCP ambayo ni ya Gachagua, ama what is he supposed to do? Because yeah, it's a dilemma, a big one.
Anyway, acha tuone habari nyingine ambazo ziko kwenye gazeti ya Taifa Leo. Barabara shida ya uchimbaji mafuta Kenya. Huku nchi ikijiweka tayari kuchimba mafuta Turkana, ubovu wa barabara ndiyo tatizo kuu. Na kila mwaka kila kiongozi wanafanya developments za vitu kama barabara, hospitali, sijui nini. Mbona hadi sahii barabara ni mbovu? Why? Because haiwezi kuwa tunataka kuchimba mafuta then all of a sudden barabara ndio shida. Na kujenga hiyo barabara ita take time. That means ita slow the hiyo process ya kuchimba mafuta na kuitransport. Tuta move on as Kenya lini? Because tukiendelea hivi tuko pabaya. I don't think kutakuwa na yale maendeleo ambayo tunatamani. Because sijui your thoughts, sijui your opinions about it, but mine ni kuwa tukiendelea hivi hakutakuwa na maendeleo Kenya. Kwa wale viongozi wote kwani kazi ya viongozi ni gani? Mnatufanyia kazi gani huko nje? Siasa marufuku katika maigizo ya shule Nyeri. Mwongozo mpya sasa kufungia nje michezo kama Echoes of War ya Butere Girls yenye maudhui ya siasa. Ukurasa wa pili. Mnakumbuka sijui kama ni si last year, kuna I don't know if it's 2023 or 2024. I think ni 2024. Wanafunzi wa hii shule ya Butere Girls waliigiza international kuhusu, okay, walionyesha jinsi politics ziko Kenya, na it's like ilikuwa ina expose viongozi wabaya na haikuwa nzuri. It didn't turn out well, and so wanafunzi hawafai, okay, it gets wrong the moment unajaribu kuexpose uongozi mbaya, but the moment unasifu viongozi, yeah, it's a good thing, you are talented, but the moment you try to expose them, it turns out that that is not what you are supposed to be doing. So michezo hii ya kuigiza kama Echoes of War ya Butere Girls iliweza kufungiwa. It's okay. Kuna mtu ataumia UEFA leo. Majeruhi Arsenal wazuru Sporting, huku Real Madrid wakiwaalika miamba Bayern. And that is about sports, na iko ukurasa wa 13 to 20 kwa gazeti la Taifa Leo. UDA na ODM vitani kuhusu zoning 2027. ODM yaonya UDA isithubutu kusimamisha wawaniaji katika ngome zake. UDA nayo yapinga sorry, yapinga vikali.
Samahani, hii ni Chambua Magazeti na unasikiza Simbanest Radio. Kwa majina ni Jane Naitore. Mimi ndiye ninayekuletea hii show ya Chambua Magazeti kila siku ili tukue informed and updated on what's going on in Kenya na duniani kote. Taifa Leo pia inasema kero la wapayukaji wa kulipwa, visa vya wahuni waliokodishwa kutatiza mikutano ya kisiasa vyaongezeka. It's sad that youth ndo hutumika kwa hizi stuff. Sisi generation yenye bado tunataka change, kuna wale ambao wanataka kuturudisha nyuma. And I think kiongozi kutuma vijana kuharibu mikutano ya viongozi wengine, it shows, sijui kama ni uoga ama ni nini, because if you know utawin, mbona utatize viongozi wengine? See, you just let people decide. Na vijana ambao wanatumika kwa hizi kwa kuharibu mikutano, shame on you. Think about it. It's not the right thing to do. Na before ufanye kitu, I know there is that instinct yenye ukuambia kama unafanya vizuri ama unafanya vibaya. Yako time unaharibu mikutano inakuambia unafanya vipi, vizuri ama vibaya. Hiyo ni gazeti la Taifa Leo. Tuangalie Daily Nation. Na Daily Nation inasema Echoes of Silence. Ya inafanana na ile ambayo tumeona kwa Taifa Leo kuhusu michezo ya kuigiza kufungwa. And it says school and college drama festival rules have been revised to impose a sweeping ban on political messaging in a development apparently responding to last year's controversy around the play Echoes of War by Butere Girls that authorities blocked, sparking public outrage. Playwrights said the new directive barring what is described as political propaganda or ridicule of public officials is a suppression of freedom of expression and dampens creativity as this year's national competition opens today. So nilikosea kusema ilikuwa 2024, it was last year. And this is not good because why should you feel attacked? They say if the shoe fits, you put it on. Unaivalia. So mbona kama wanafunzi wanaigiza kuonyesha uongozi mbaya, why feel attacked if we si kiongozi mbaya? Ama what do you guys think? What do you think about it? Also kwa Daily Nation tunaona Sifuna's option. Rising political star Edwin Sifuna is in the eye of a storm following his hardline position against the broad-based government and an ODM faction pursuing a pre-election pact with the UDA. Analysts suggest he has three viable choices ahead of next year's election. That is on page 6 and 7 of the Daily Nation. NYS haste Face of impunity. Face of impunity, it's a question. Let's try to read this. As a chief inspector at the National Youth Service in 2015, Nicholas Juma Makoha was among suspects who faced charges related to the theft of 791 million shillings. But the suspects were acquitted on a technicality, and Makoha rose to become deputy Commandant General. Now the suspended official is under a 510 million shillings corruption investigation. Oh God. Yeah. You can see the full story on page 10 on Daily Nation newspaper. A crowd that had... Oh, so this shows a picture of a crowd that had gathered around the Butere Girls school bus in solidarity with the students over a controversial play, Echoes of War. So the police tear gassed them on April 10th, 2025. Wow. Wow. Kenya ukijaribu kuongea unanyamazishwa. Because kuna wale wako na power na wale ambao hawana. So that means no matter which opinion uko nayo kuhusu serikali na inahusiana na uongozi mbaya, jinyamazie tu nayo. I think that's what it means, because it was just a play ambayo ilionyesha jinsi uongozi mbaya unaendelea Kenya. And what happened? Students walikuwa tear gassed by police officers. Do police officers work for government or for Kenyans? For Kenyan citizens? Who do they work for? That is the Daily Nation newspaper. People Daily, ambayo hainanga much. It says, how Ruto turned defiance into compliance, the ghost of opposition and Kenya's new silence. The story is on page 4 on the People Daily newspaper. And Egerton University in trouble over hijacked 2,000 acres of land. Wow. Kwale Kaya Forests set for restoration under 30 million shillings climate project. That is on page 16. And about Egerton University is on page 5 of the People Daily newspaper. The Star inasema kuwa Railway City to turn Nairobi into a glitzy business hub. And kuna picha ambayo ina illustrate hapo venye looks good though. A project to decongest city by expanding and restructuring CBD. From Mbiri to Fort Hall, the history of Murang'a Town. That is on page 2. Grit of Tycoon, Obama's journey from village truant to thriving car yard owner. That is on page 10. Sorry, page 11 of the Star newspaper. Margaret Nyakango, the day I contemplated walking away from the office for good. It is a big interview and it's on page 6 to 7 of the Star newspaper. The Standard says, of course he knew. Who knew? It says, a near catastrophic fuel shortage in late March exposed deep failures inside the energy ministry, with documents showing the Cabinet Secretary Opiyo Wandayi was fully aware. Copies of every critical letters and meeting minutes from the onset of the crisis to the March 25th approval of substandard fuel were sent to him. He knew Gulf Energy's cargo failed Kenya's quality standards, yet backed an exemption allowing higher sulfur manganese and lower octane fuel into the market. He was also aware the inflated premium of 255 USDT against the G2G's 84 USD would add 17.49 shillings per liter. Yet despite pushing the country to the brink, he defiantly remains unmoved, perhaps hoping the stinking failure would just go away as Kenyans pay the price by moving on. That is on page 4 of the Standard newspaper. Based on our optimistic and peak demand, the projected Super Petro cover days for Kenya and the region is 11 days. The country would likely run out of PMs from 30th March 2026. That is the Ministry of Health, of Energy Technical Committee. So here, this is the picture of Opiyo Wandayi and some pictures of letters shared. Business Daily, how three insurers collapsed with 3.4 billion shillings clients claims. And Business Daily is all about money and economic business. Is the global economic map is shifting swiftly. Trade routes are being redrawn. Africa cannot afford to stand by merely as an observer. That is on page 9 of the Business Daily newspaper. Banks shift billions to infrastructure. Banks increased lending to infrastructure-linked sectors last year, while cutting exposure to logistics and property, highlighting a shift into credit allocation. That is on page 5. Telkom drops to the fifth largest telco, overtaken by Jamii. That is on page 14 of the Business Daily newspaper. And Trident Cusco Corporation Insurance under statutory management, amount owed to 20,852 policyholders. And it says three Kenyan insurers, which were recently Placed under statutory management and barred from taking on new business, owed customers more than 3.43 billion shillings in unpaid claims as of December 2025, revealing the financial pain for more than 20,000 claimants. That is the Business Daily newspaper, and it's the last of our newspapers today, but not the least. This has been Chambua Magazeti, na umekuwa ukisikiza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. In case unaweza taka kuadvertise biashara yako, you can reach us on our WhatsApp number 0728 091 656 and we'll do you the honor. On our social media platforms, you can find us Simbanest TV on YouTube, Simbanest Radio on TikTok, X, Instagram, and Facebook. I've been your host, Jane Naitore. Have a beautiful day.
Nchi.